Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu kwenye Gen X Online TV. Leo pia imekuwa ni siku nzuri tena na tena kwangu mimi, imekuwa pia ni siku murua zaidi kwa kukuletea wewe habari ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Moja kati ya mchezo mzuri leo ambao unakwenda kuchezeka muda si mrefu ni kati ya klabu ya Simba ambao wanawakaribisha timu ya Tanzania Prisons. Moja kati ya mchezo mzuri sana, wengi wanaotarajia mchezo huu kuutazama katika aina nyingine kabisa ya fomu ambayo wataingia nayo klabu ya Simba, lakini pia vile vile na fomu ambayo wataingia nayo klabu ya Tanzania Prisons. Kuna mengi ambayo yatajiri katika mchezo huu kwa sababu tunaifahamu klabu ya Simba michezo yake ya ligi kuu takriban mitatu haikuwa mizuri kimatokeo. Lakini pia vile vile kuelekea katika mchezo huu kuna mengi ambayo tutayatarajia kuyatazama kwa sababu Simba amebakisha michezo miwili katika mzunguko huu wa mwezi wa pili ambapo atacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya hapo atacheza tarehe 6 ambapo tarehe 6 atakumbana na klabu ya Mbeya Kwanza. Baada ya hapo atakwenda kucheza michuano ya CAF Confederation Cup. Wewe pia ni miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanapenda kufuatilia kile ambacho kinakwenda kujiri. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe. Leo hii tutajua ni kweli Simba wana matatizo katika kipengele cha mafuadi au viungo. Yote kwa yote tuwe pamoja hapa hapa kwenye Gen X Online TV, ikiwa ni sehemu murua na sehemu nzuri zaidi ya kupata details na habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kisoka. Mimi naitwa Chibwaga, utakuwa ile kilobao si kabisa. Hii ni Gen X Online TV.